Kiki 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 MPEMBA kiki MPEMBA kiki, shehe wajifungia ndani mpaka saizi, shida nini?
Yaani afadhali hata ingekuwa nimejifungia.
Hey.
Yaani mimi naamka asubuhi, shingo yaniuma, sijui alogwa mie, sijui apigwa pigwa usiku, hata sielewi.
Hey, Mungu wangu. We baba wewe. Pole.
Yaani hata sijapoa mwenzio.
Kwani kule ndani kule kwenu kule ulitoka ujaaga?
Yaani kule aga mie tena agwa na sherehe zile za usiku wa manane zile.
Na tunawajua tabia yenu watu wa kule. Watu wa kule tunawajua tabia yenu vizuri kabisa we baba. Haya, huyo mchawi labda akuseme tu labda kama kuna mchawi amekuja kukutengua hiyo shingo. Yeye hilo jicho lake analipenda. Watu wa kule tunawajua mazia mafuta ya nazi ndo kawaida yenu. Kupita na bambata hamuoni shida nyie. Huyo mchawi hajipendi. Ila solution la tatizo lako nimelijua shehe.
We.
Haki ya Mungu nakwambia. Hapo sasa ndo utajua sisi watu wa bara.
Ya. Yana, ya hilo tatizo walijuaje?
Nimejua. Aya, na kwa kukudhibitishia upande uliolalia ukisema ugeuke hivi vipi ugeuke kama limsukule?
Ah, ya. Ya tuseme tawile, yani umekuwa kama mganga vile.
Kula chuma hicho. Kudadadadeki bambutiki. Shehe, tatizo linalokusumbua upo nalo ndani shehe. Kitanda unacholalia na mtu unaolalia bado unalalia zile mito ambazo sisi wazee wa zamani walikuwa wanachukua majinzi wanashonelea. Sasa hivi ukienda kwa mzalamu unaipata kwa shilingi 1000. Uongo uongo.
Eh bwana, wewe mtoto wa kuwa kama mchawi vile.
Sasa upo dunia ya ngapi shehe? Umetoka huko Unguja huko, umetoka kule tukajua labda basi mimi najuaga majini yanatokaga kule wote waga ni majanja, mnakuja kupigwa na mito 3000.
Bara kule, babana toka Zanzibar kule.
Sasa sikia, nisiongee sana. Mwanadada Shuma Tajiri anakuletea mito zenye uhalisia, zenye uhalili wa hali ya juu. Haki ya Mungu nakwambia. Na yule dada hana shida, anakukopesha kwa wiki mbili kwa mto mmoja shilingi 10,000.
We.
Ikiwa mito miwili ni shilingi 20,000 ndani ya wiki hizi. Na endapo ukiona ni kazi sana labda kukopa, unaenda na shilingi 8,000 unapewa mto wako safi kabisa. She, ulikuwa wapi?
Ya unajua mimi nilivyotoka kule, atoka na mto wangu mie mto wangu wa kwa special, mto fulani mgumu mgumu hivi.
Wana ni waulisi.
Ah, ulijuaje?
Sasa sikia, ile mito ya Shuma Tajiri ina nini ile ukiingia kwenye gari kuna kaubaridi baridi.
AC.
AC congratulation ina kaisi kwa pembeni hapo kibonyeza pa. Fwa, safi, kashavu baridi. Yaani kaleka. Alafu sasa tule tumito kuna kasehemu kuna kaswitch ukibonyeza tap kanatoka kamkono pap kana kufanyia massage mshingo isiume. Unazijua zile?
We.
Kula chuma hicho.
Sema wakawa nishawishi hivi. Sema wajua kuniokota wewe mtoto wewe.
Sijipakulishe na kwambia kitu halisia. Tafadhali tusiongee sana. Nenda mfate Shuma Tajiri, anapatikana Instagram, Facebook, Twitter, Snapchat, YouTube. Unakuta kuna link yake pale, anafanya kuquest nini?
Uliquest.
Hivyo hivyo hadi sehemu uliyopo na unafika mzigo kwa shilingi 8,000 tu keshi. Ukiwa hauna hela kama mwenzangu na mimi, unachukua kwa mkopo wa shilingi 10,000 ndani ya wiki hizi, shehe utakuwa hujaipata 20,000 wewe.
Ya atakuwa shaipata mimi.
Basi ndio hivyo. Sasa mimi taarifa nilikuwa nimekuja hapa nisiongee sana. Nilikuwa nimekuletea taarifa hiyo. Mechi itakayocheze kesho 25 Simba mnyama naku. Umejilia umetoka kule umeloga umekuja na manini yale manazi yale. Wewe si nanili? Hapa nikifanya kitu kinaitika. Mazia nani kule? Mazia Unguja oya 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 oya. Oya oya. Bazo yes more kapostic emo emo. Kama nipo baba, kula chuma hicho. Usiache kumtafuta Shuma Tajiri, anapatikana mitandao yote ya kijamii. Nambari zake za simu zinapatikana hapa chini hapa. Unapoona hapa chini hapa. Hapa chini hapa. Nenda kamsachi upate mto. Bado analalia mito za ulisi. Cheki limsuli. Mandala, angalia ndala zina macho.
Yake na nenda waza kuniua sasa. Yaani waza vizuri hapo maliza vibaya. Sema kwenye swala la mito huyo Shuma lazima nitamtafuta eti.